Naam, hapa katikati zilizuka skendo na tetesi nyingi sana kumhusu mchezaji Feisal Salum Feitoto kutokea klabu ya Azam FC kwamba amekwenda Azam FC kutokea klabu ya Young African, na huo ni mtego ama ni mpango ambao umetengenezwa na klabu ya Simba, ambapo waliongea ama walitengeneza deal ya Azam FC kumsajili mchezaji Feisal Salum Feitoto na then klabu ya Simba iende ikamsajili kupitia Azam FC. Lakini hiyo ilikuwa ni minong'ono ya hapa na pale ambayo mashabiki wa soka nchini Tanzania ikiwemo mashabiki wa klabu ya Young African na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba ambao wao wamezoea kuongea walikuwa wakivumisha sana kuhusu huo mpango. Lakini imekuwaje kwa Feisal Salum hivi sasa? Naam, mpaka hivi sasa ninavyoongea, Feisal Salum yuko kwenye hatua za mwisho za makubaliano ya mkataba kuvunjika na klabu ya Azam FC. Lakini je, kwa nini anavunja mkataba na anaelekea wapi? Feisal Salum amepata deal katika klabu ya Kaizer Chiefs kutokea nchini South Africa, ambapo hivi sasa Kaizer Chiefs wapo kwenye mazungumzo ya kina na klabu ya Azam FC ili wapate saini ya mchezaji Feisal Salum Feitoto, na ikiwezekana aende akakipige katika klabu hiyo kule nchini South Africa. Vipi kwa upande wa mashabiki wa soka la Tanzania, upande wa Simba na Yanga? Mpaka hivi sasa wamebaki midomo wazi. Kile ambacho walikuwa wanakitabiri ama wanakiotea kimekuwa ndivyo sivyo kwa Feisal Salum. Amechagua kwenda kukipiga nje ya nchi pale South Africa kwa KwaZulu Natal. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe hii ni TV yako pendwa ambayo inakusogezea habari za michezo na burudani kila siku. Kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo tunazifanya kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Naam, kwa Feisal Salum Feitoto mpaka hivi tunavyoongea ana asilimia 80 ya kwenda kukunja nguo zake na kuzipanga vizuri katika begi lake ili aanze safari ya kwenda nchini South Africa, ambapo mabosi wake wapya watakuwa wanamsubiria kwa hamu pamoja na wachezaji wenzake wa klabu hiyo. Lakini kiu kubwa ama shauku kubwa ya Feisal Salum kwenda kukutana na kocha Nasreddine Nabi ambaye kipindi anahudumu katika klabu ya Young African ilikuwa katika first 11 lazima Feisal Salum awekwe ndani.